Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni tena.
Welcome.
Leo tuna Daniel anahubiri leo.
Oh, Daniel is preaching today.
So yeye ndiye atahubiri. You say in English, I say in Swahili.
Okay.
Yeah, he will speak in English and Pastor will interpret this.
So let's welcome Daniel.
Nitaongea kwa Kiingereza
He will preach in English
sababu imekuwa muda mrefu tangu nihubiri kwa Kiswahili.
because it's been a while since he preached in Kiswahili.
Sasa nataka tuende let's go to the book of Romans. Nimezoea sana. Okay, let's go to the book of Romans.
Let's go twende kwa kitabu cha Warumi.
So today we're going to talk about, the title for today is Who is Your Master?
Leo maana ni kwamba anayekutawala ni nani?
Who is your master?
Nani anayekutawala?
And what we're going to see is that whatever you set your mind on,
Na tunaona kwamba kila ambacho naweka mawazo yake kwake
it will determine the experience of your life.
itaonyesha jinsi maisha yako itakavyokuwa.
Whether you're going to experience life and peace,
Kama utakuwa na maisha ya amani
or whether you're going to experience death.
ama maisha ya kifo.
So let's go to the book of Romans chapter 6, verse 14.
Kwa hivyo tunaenda Warumi mlango wa 6 mstari wa 14.
Yeah. So what we'll see is that everyone has a master. You're not free.
Tutaona kwamba kila mtu ana yule ambaye anamtawala.
You're not free to, you're actually serving something.
Kila wakati unahudumia kitu fulani.
You're either a slave to righteousness
Aidha wewe ni mtumwa wa utakatifu ama wewe ni mtumwa wa dhambi.
or you're a slave to sin. So I'll read Romans 6:14.
Warumi 6:14.
For sin shall not be your master, because you are not under the law, but under grace. What then shall we sin because we are not under the law, but under grace? Certainly not. Do you not know that when you offer yourselves as obedient slaves, you're slaves to the one you obey, whether you're slaves to sin, leading to death, or to obedience, leading to righteousness?
Warumi 6:14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa nini basi tutakasema kwamba dhambi ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa mtumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi utii uletao haki.
So the first thing I want to see is that we think that freedom means no limits, but it's actually the opposite.
Kitu ambacho nataka tuone kwamba wakati mwingine tunafikiria kwamba ukiwa huru ni kwamba hauna mikato, lakini sio hivyo.
But what we see is that freedom actually only exists within a boundary, within boundaries.
Uhuru huwa katikati ya mipaka.
So for example, I can go to my house, and because it's my house, I can sleep in my bed, I can go into the fridge, if I'm hungry, I can take whatever I want.
Kwa mfano, naweza kwenda kwa nyumba yangu, na kwa sababu ni nyumba yangu naweza kwenda kwa fridge, nikalala kwa kitanda, pati chochote ambacho nataka kufanya.
But if I find my neighbor in my bed, or if I find my neighbor in my fridge and he says, oh, I'm sorry, I was just hungry,
Nikipata jirani yangu ameingia kwa fridge yangu anasema, nilikuwa tu, ama kwa kitanda changu, hadi nilikuwa nahisi njaa tu.
it will not be good because he has broken a boundary, right?
Haitakuwa vizuri. Sababu amevunja mipaka.
He does not have the freedom to do that inside of my house.
Hana uhuru wa kufanya mambo kama katika nyumba yangu.
Even though I love him, he has broken a boundary.
Hata kama nampenda, amepita mipaka.
So we see that we know that in our everyday life, freedom only exists within boundaries.
Kwa tunajua kwamba katika maisha yetu ya kawaida uhuru huwa katika mipaka fulani.
For example, my wife, I'm free to love my wife.
Kwa mfano, nina uhuru wa kumpenda mke wangu.
But that means also that all other women are off limits.
Na inamaanisha kwamba sasa wanawake wengine wote hawako katikati yangu.
So the boundary defines my freedom.
Kwa hivyo ile mipaka inanipatia uhuru wangu.
The boundary of my house defines the freedom that I can, of what I can do in my house.
Mipaka iliyopo katika nyumba yangu inanifanya kuwa na uhuru wa kufanya ninachotaka katika nyumba yangu.
And the boundary of The boundary of my marriage defines the freedom that I have within my marriage.
Na mipaka katika ndoa yangu inanipatia uhuru katika ndoa yangu.
And we also see another thing about freedom is that oftentimes we see that freedom to one thing means slavery to the opposite.
Na tunaona pia kwamba ukiwa na uhuru kwa jambo fulani inamaanisha kwamba wewe ni mtumwa katika jambo fulani.
So it goes back to the whole idea again that nobody's free. You can switch masters, but you can never say that I no longer have a master.
Tunarudi kwa kile kitu ambacho tumesema kwamba hakuna mtu ambaye ako huru. Unaweza kugeuza wale ambao wanakutawala, lakini hawezi kuwa huru.
So for example, we'll go through a few examples.
Kwa hivyo tutoe mifano.
If you're free from discipline, you become a slave to what? To comfort.
Kwa hivyo kama wewe uko huru kutoka katika nafsi ya kutawalwa katika mipaka fulani, unakuwa sasa mzembe.
On the same line, if you're free from structure, then you're a slave to chaos.
Na kama hautaki mipaka ya kujua leo amka fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sasa katika nyumba yako hauna chochote ambacho unafanya, ni kama wewe ni ovyo ovyo tu.
If you're free from truth, these days we hear everybody saying, my truth, my truth.
Kama uko huru katika kutokana na ukweli, sema kwamba ukweli wangu, ukweli wangu siku hizi,
Then you become a slave to lies.
unakuwa sasa wewe ni mtumwa wa uongo.
You're a slave to whatever you think, whatever you feel.
Unakuwa sasa mtumwa kwa chochote ambacho unafikiria.
If you're free from righteousness,
Kama wewe umekuwa huru kutokana katika usafi na utauwa,
then you become a slave to sin.
unakuwa sasa wewe ni mtumwa wa dhambi.
And it works the other way around as well, as we're looking at today.
Na itakuwa vile ambavyo tunaangalia leo, inaenda huku na huku.
If you become a slave to Christ, then you finally become free from sin.
Ukiwa wewe ni mtumwa wa Kristo, unakuwa uko huru kutoka katika dhambi.
So what is the problem?
Kwa hivyo shida iko wapi?
So we can already see that everyone has a master. The problem is, who is your master? Does your master cause you harm, or does your master actually want what's good for you, what's best for you?
Kwa hivyo sasa tunaona kila mtu ana yule ambaye anamtawala. Tunataka tuone yule ambaye anakutawala anakufanya uwe huru ama anakushika.
So let's continue in Romans chapter 6. We're going to read Romans 6:20 to 23, and we're going to see that if you have the wrong master, like sin, sin will lead you towards death.
Tutasoma Warumi 6:20 na tunaona kwamba ukiwa mtumwa wa dhambi inakuelekeza katika mauti.
So Romans 6, chapter 6, verse 20 says, "For when you were slaves to sin, you were free of obligation to righteousness. What fruit did you reap at that time from the things of which you are now ashamed? The outcome of those things is death. But now you have been set free from sin and have become slaves to God. The fruit you reap leads to holiness, and the outcome is eternal life." And then verse 23 that most of us are familiar with, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord."
Warumi 6:20 Biblia inasema, kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliyopata siku zile kwa mambo hayo mnayotarika kia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnao faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Thank you. So the question then becomes, why in the world would someone choose death? Because we all do, right? We all sin. We know that sin leads to death. Why would somebody do that?
Sasa swali ni kwamba kwa nini mtu achague mauti? Najua kwamba dhambi huelekeza katika mauti.
And I want us to just take a pause and look through the Bible, because we see this happening all the time.
Nataka tuangalie katika Biblia kwa sababu haya yanatendeka kila wakati.
Because we see that it always starts with the flesh seeing something,
Kwa sababu inaanza na nafsi zetu kuona kitu,
and then we desire that thing.
alafu tunakitamani,
And if we actually act upon that desire, then it leads to sin.
na tukifanya hicho kitu kinatupeleka katika dhambi.
And then whenever sin grows up, it leads to death.
Na dhambi inapokuwa katikati yetu inatuweka katika mauti.
So the flesh desires,
Kwa hivyo kwanza ni tamaa,
and then we have a choice between, am I going to choose what God says or what I say, what I think about this situation?
alafu tunaamua tutachagua kile ambacho Mungu anataka ama kingine.
So let's go to James chapter 1.
Yakobo mlango wa kwanza.
It says, When tempted, no one shall say, God is tempting me. For God cannot be tempted by evil, nor does he tempt anyone. But each one is tempted when by his own evil desire he is lured away and enticed. Then after desire has conceived, it gives birth to sin, and sin, when it is fully grown, gives birth to death. That's fine, you don't have to read that one. So we see, and I just want to continue with this one. We can see that the very first humans up until now, from Adam and Eve up until now, that whole sequence is what keeps happening.
Nataka tuone tu kwamba kutoka katika Adamu mpaka sasa hivi lile jambo linaendelea kutokea kila wakati, kutokea kila wakati.
So we'll both read this one. Genesis chapter 3, verse 6. It says, when the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate it.
Mwanzo 3:6. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
So we see again that pattern is there. It says that, so first of all, we know that God had said, had one, okay, kids, who knows? What was the rule that God said? He said, you shall not do what?
Eat the tree of life.
Right, the tree of what?
Of good.
Yes, yeah, so that was the only rule, but they could eat from everything else, right? So God had made a rule, you shall not eat from the tree of the knowledge of good and evil, right?
Kwa hivyo Mungu alikuwa ameambia Adamu na Hawa, msikule tunda la ukweli, lakini ingine yote unaweza kula.
Right, and then who comes along? The devil, the serpent, right? And
Alafu nani akaja? Shetani.
the devil brings forth this, well, the devil says, look at this tree. Did God really say that if you eat of this tree, you will die?
Alafu shetani akamwambia, angalia huu mti, kwamba Mungu alisema kweli, Mungu alisema kwamba ukikula hiyo utakufa.
So then in verse 6, we see that now when the woman saw that the fruit of the tree, so first of all, the woman saw the fruit of the tree,
Kwa hivyo mwanamke aliona kwamba kwanza aliona ile tunda,
and she saw that it was good for food, it was pleasing to the eye, and it was also desirable for gaining wisdom.
akasema, akaona ni nzuri kwa kula, ni ya kupendeza katika macho, na ikawa kwamba ni ile ya kutamani kupata hekima.
So we see that same pattern again. The flesh desires, the flesh sees something and desires that thing.
Kwa hivyo tunaona mpangilio kwamba ile nafsi inaona kitu alafu inatamani,
And then now you're at a decision. God has said something about this situation, and I also think something about this situation.
alafu sasa unakuja mahali ambapo unataka kuamua, kwa sababu Mungu amesema jambo fulani kuhusu jambo hili, na pia nawe unataka uamue,
And so you have to decide, whose judgment am I going to put myself under? Am I going to submit myself under?
na unaamua nitaenda upande wa Mungu ama nitaenda upande wangu.
So what we see again in everyday life is that our flesh is suicidal. All the things that my flesh craves is actually going to destroy me.
Kwa hivyo tunaona kwamba nafsi yangu mara nyingi ni ile ya kuniua. Kila kitu ambacho nafsi yangu inatafuta ni ya kuua.
So I want us to just again think about everyday life. What's going to happen this coming week, this next 7 days?
Sasa hebu tufikirie tu hii wiki ijayo nini itafanyika?
If I ate everything that I saw that my flesh wanted, what will happen?
Nikikula kila kitu ambacho nataka, ambacho mwili wangu unataka, nini itafanyika?
Eventually, my body is going to fail, right? Like, whether whatever is, I don't know, well, doctors know, right?
Karibuni mwili wangu utakataa.
But like the organs and everything, they'll probably fail.
Ukikula, tuseme tunakula ice cream kila siku, asubuhi, mchana, usiku, yani mwili utaanza kuharibika.
Or even if I was eating good things, but then I overate and I ate every time my flesh feels something like, I want that, I want that, I want that. There was no restriction. Eventually, my flesh is leading me towards death.
Ama nikikula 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 bila kujizuia, basi itaonekana mwili wangu utakuwa unaelekeza upande wa kufa.
Or in the terms of relationships, if I saw something, saw somebody, and I wanted to sleep with everybody that I saw, that also will bring hurt, right?
Ama nikiseme katika mwili wangu nikiona kila mtu ambaye nampenda nataka nilale na yeye, basi itaharibu maisha yangu na maisha ya wale watu.
Or like, let's say tomorrow morning you wake up and you know, I need to wake up to go to work, but you're like, no, I don't feel like it. My body doesn't feel like it. And you just sleep in Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, every single day. Eventually what will happen? You'll probably lose your job.
Ama tuseme ukiamka asubuhi haujihisi kwenda kazini kwa sababu mwili unasema lala kidogo, lala kidogo. Unafanya Jumatatu, Jumanne, wiki nzima, karibuni utapoteza kazi.
So if you were to just pause and look at it, most of the desires that your flesh is craving, if you give in to those desires, no restrictions, and just do it, it's leading you towards death.
Kwa hivyo ukiangalia tu, ukitafuta vile vitu ambavyo mwili wako unakuelekeza, ukitafuta hivi vitu kuifuata, hivi karibuni utakufa.
So another thing we see now moving forward is that sin takes advantage of God's law to tempt us towards death. I want to see how does that actually happen.
Kitu kingine ambacho nataka tuone ni kwamba dhambi huchukua hatua katika maisha yetu na katika ile amri ya Mungu ametupatia na inatuelekeza katika dhambi.
So as we said in the beginning, God had a rule. He said you can eat of everything except the tree of the knowledge of good of evil. So was God's law the bad thing in this picture?
Kwa hivyo tunaona kwanza katika kitabu cha Mwanzo Mungu alisema msikule, mnaweza kula chochote isipokuwa lile tunda la mti ulio katikati ya bustani. Sasa tunataka tuone hiyo amri ya Mungu ilikuwa mbaya.
Because it's almost like, it seems like the very thing that was supposed to protect me, the very thing that was supposed to protect me from death, is actually now causing all these issues and causing me to actually go towards death.
Kwa hivyo tunaona kwamba kile kitu ambacho itakana kinitoe katika dhambi, kinikinge katika dhambi, sasa ndio kile sasa kinaelekeza katika kifo.
So let's understand, is God's law good or bad?
Hebu tuelewe. Je, amri ya Mungu ni nzuri ama ni mbaya?
Romans chapter 7, verse 7.
Warumi 7 mstari wa 7.
I'll just read 7 and 8. So it says, what then shall we say? Is the law sin? Certainly not. Indeed, I will not have been mindful of sin if not for the law. For I will not have been aware of coveting if the law had not said, do not covet. But sin, seizing its opportunity through the commandment, produced in me every kind of covetous desire. For apart from the law, sin is dead.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
And if you are to keep on reading there, it goes on and tells us all the way to verse 12 that no, God's law is good.
Na ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 12 inatuambia kwamba sheria ya Mungu ni nzuri.
For example, let's say I tell my child, do not touch the stove.
Kwa mfano, niambie mtoto wangu usiguze hii stove.
So I've given them a rule. I've given them a law.
Nimewapatia sheria.
The law is, I'm trying to protect them from harm, right?
Ile sheria ni jaribu kuwafanya wasiumie.
But what do we know about ourselves and kids, just all humanity?
Na tunajuaje juu yetu sisi hata watoto?
It's almost like if I told you right now, do not look over there, someone is stealing. It's very hard. You're going to be like, I have to turn and look, right?
Kwa mfano nikiwaambia usiangalie huko mtu anaiba, itakufanya ufanye bidii sana uangalie huko.
So whenever you hear the law, that is good, that is supposed to protect you, most of the time, sin hijacks that situation and actually now uses the law to tempt you to actually do the very thing that the law is trying to protect you from.
Kwa hivyo mara nyingi unaposikia sheria ambayo inatakana ikusaidie usipate kuumia, ni kama dhambi inachukua ile nafasi na kufanya kwa kutumia ile sheria kukuua.
And again, that's exactly what happened to Adam and Eve, right?
Ndio hiyo ilifanyika katika Adamu na Hawa.
God gave them a rule.
Mungu aliwapatia sheria, takana iwakinge.
He was supposed to protect them. God told them, if you do this, you're going to die.
Mungu aliwaambia mkifanya hivi mtakufa.
But then that's the exact same situation. That's the same law that the devil came in.
Na hiyo ndio sheria hiyo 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 shetani alikuja akachukua.
The devil actually used God's word,
Alitumia, kwa kweli shetani alitumia neno la Mungu
but then he was deceptive. He's very wise, but he twisted it,
akawazungusha zungusha nayo
and he used that to tempt Adam and Eve.
na akaitumia kuwajaribu Adamu na Hawa.
And people argue about that kind of stuff. It's like, okay, so what are you supposed to do? Should I not tell my kid to touch the stove, or should I tell him the law and give him an opportunity to trust me or to trust themselves?
Sasa watu wanasema sasa tufanye nini? Niambie mtoto wangu usifanye hivi, alafu niwe nimsaidie, ama nisimwambie, alafu mwenyewe ashike aone kama itamuumiza ama haitamuumiza.
So we can go into depths of that, but at the end of the day, if you study it all, you'll find out that the law itself is good.
Tunaweza kwenda katika mambo hayo mengi, lakini ukiangalia utapata kwamba sheria ni nzuri.
The problem is not the law, the problem is sin inside of me.
Shida si sheria, shida ni dhambi inayoishi ndani yangu.
So how can we resist?
Sasa tunaweza kupingana namna gani?
We know that the law is good, but we know that once we find out the law, the sin comes and we want to break the law.
Tunajua kwamba sheria ni nzuri. Tunajua kwamba tukijua tu sheria, dhambi inakuja inatufunza jinsi ya kuvunja ile sheria.
And we know that when we choose sin, it leads us to death.
Na tunajua kwamba tukichagua dhambi tunaelekea katika mauti.
So how can we resist?
Sasa tutafanyaje?
The problem is that you cannot resist.
Shida ni kwamba hauna nguvu za kupinga.
You cannot resist by trying harder.
Huwezi kupinga kufanya kwa nguvu zako.
You cannot resist even by very intense dedication and discipline and strict regulations.
Hata huwezi kupinga kwa kuweka sheria zako, kwa kujinyima, kwa kujitahidi, hauwezi.
But for me, myself as a man,
Lakini kwangu mimi kama mwanamume,
you as a man, as a woman,
wewe kama mwanamume, mwanamke,
often in our human mind, that's what we want to do. We say that, like, I'm going to be extremely disciplined. I'm not going to sin. I'm going to put really strict laws. I'm not going to do this thing again.
mara nyingi tunataka sisi wenyewe tufanye. Tunasema kwa nitajitahidi kabisa, nitajitahidi, nitajikinga, nitajifanya, yani kama unatumia nguvu zako, kwa nguvu zangu na kwa uwezo wangu nitajaribu kufanya hivi.
But we know that true transformation cannot come from external regulations.
Unajua kwamba kwa ukweli kubadilishwa kwa ukweli hakutakuja kwa njia zako.
So let's go to Colossians chapter 2.
Kwa hivyo tuangalie Wakolosai mlango wa pili.
Colossians chapter 2, verse 20.
Wakolosai mlango wa pili mstari wa 20.
I'll just read this one and then we'll continue. So, if you have died with Christ to the spiritual forces of the world, why, as though you still belong to the world, do you submit to its regulations? Do not handle, do not taste, do not touch. These will all perish with use because they are based on human commands and teachings. Such restrictions indeed have an appearance of wisdom with their self-prescribed worship, their false humility, and their harsh treatment of the body, but they have no value against the indulgence of the flesh. So we see that your flesh eventually will outlast your motivation.
Kwa hivyo tunaona kwamba katika hii mambo ya kujaribu wenyewe kufanya hii vitu kwa kazi yako mwenyewe, ni kama sasa dhambi itakuja kuwa itashinda ile hali yako ikuwa discipline mwenyewe.
So the goal is not to create a cage and rules and regulations that prevents us from sinning.
Kwa hivyo ile jambo nzuri si kwamba utengeneze mipaka ujifungie mahali,
Because the Pharisees already did that, right?
kwa sababu Mafarisayo walifanya hivyo.
And Jesus showed them how you're just hurting yourself and putting and piling rules on other people.
Na Yesu akaonyesha kwamba nyinyi hamwezi, kwa sababu katika sheria zenu mnajiumiza wenyewe na mnaumiza watu wengine.
The goal is to become a new person.
Jambo ni kujikua mtu mpya,
The goal is to be changed from the inside out.
ni kubadilishwa kutoka ndani.
You cannot resist sin by focusing on not sinning all the time.
Hawezi kushinda dhambi kwa kujizuia kutenda dhambi.
You must focus on what will actually transform you.
Inatakana uamue na uangalie kile ambacho kinaweza kubadilisha.
So we go back to the same question there. So what can we do?
Kwa hivyo tunaenda tunarudi pale pale, tutafanya namna gani?
You must die. That's the only solution.
Lazima ufe.
I have to die and actually change my identity and become a completely new person.
Lazima nife, nibadilishe hali yangu, niwe mtu mpya kabisa.
So why? Why?
Kwa nini?
Because when I die and become a new person, I change masters, going back again to like you're always serving something. So I change masters, I change my relationship with the law.
Kwa hivyo nikifa na kufa kabisa na kuwa mtu mwingine, nabadilisha sasa wanaonitawala,
In other words, we can, again, talk about everyday life. Death ends the contract.
kwa sababu kifo hukata ile masikizano.
You know, I'm married to my wife.
Nimeolewa kwa mke wangu,
If I die right now, I'm no longer, the contract, the marriage contract is no longer there.
nikifa sasa hivi ile hati ama ile masikizano ya ndoa itakuwa haipo tena.
Death ends that contract that we have in marriage.
Kifo kinaharibu, kinakata ile masikizano ambayo tuko nayo katika ndoa.
When she files for taxes next year or whatever, it will not be a joint, right? I'm no longer on that. It's just like, no, I'm signing as by herself.
Sasa akifa sasa hivi, alafu sasa mke wake ana file taxes mwaka ujao, yeye hata kuweko sasa, itakuwa hayupo.
So in the same way, I have to die so that I can break the contract that I have with the law.
Kwa hivyo lazima nife ili nivunje ile mkataba ambao uko nao na sheria.
And so I can have a new master. So my new master, my new relationship becomes with Christ.
Ndio sasa naanza kuwa na yule mpya, Mungu mpya ama mtawala mpya ambaye ni Yesu.
So the law of God says that I must die, right? Because we all sin.
Kwa hivyo sheria ya Mungu inasema kwamba lazima nikufe.
And the only way for me to escape that
Na njia nzuri tu ya mimi kuepuka na hiyo
will either be for the law to still be there and then I don't break the law,
ni kwamba aidha sheria iko pale na mimi nisivunje sheria,
or I fulfill all the requirements of the law by not singing,
ama nitimize kila kitu cha sheria bila kutenda dhambi,
or I actually die and pay up because the wages of sin is death, like we saw in Romans.
ama nikufe tu, nikufe ndio nilipe hiyo ile deni la dhambi.
And so the only way I can do that
Njia moja tu ya kufanya hivyo
is by dying and letting Jesus do that for me.
ni mimi kukufa na kumruhusu Kristo kufanya jambo hilo kwangu.
Because then I die,
Ndio maana nakufa,
I no longer have a contract, me and the law are no longer in a relationship.
ndio mimi na sheria hatuna mkataba tena,
And because I'm in Christ, because Christ is living through me, now I'm under grace.
na kwa sababu niko katika Kristo, kwa sababu Yesu anaishi ndani yangu, sasa niko chini ya neema.
So that's the first thing.
Hiyo ni jambo la kwanza.
The other thing, Jesus lived perfectly.
Jambo la pili kwamba Yesu aliishi bila dhambi,
And so since he died in my place,
na kwa sababu alikufa kwa ajili yangu,
not only has he fulfilled the law, because he actually is the only human who was sinless,
si kwamba tu hajatimiza mkataba wote wa sheria, kwa sababu yeye pekee ndio mwanadamu wa kwanza aliyeishi bila dhambi,
but because also he actually died, he paid for sin, therefore I'm forgiven.
na pia tena alikufa akalipa deni la dhambi, kwa hivyo nimesamehewa.
And that's why even when you get baptized, they say, you're buried in Christ in his death and raised to live in new life with his resurrection.
Ndio maana unapobatizwa tunasema umekufa na kuzikwa katika Kristo, umefufuka kuishi katika maisha yake.
So let's make sense of it. Let's go to Galatians chapter 2.
Kwa hivyo acha tuende katika Galatia mlango wa pili,
And we're trying to see, why must I die? I must die so that Christ can live in me. I become a new man. I am hidden in Christ.
na tunataka tuone kwamba kwa nini nife? Nakufa kwa sababu nife ndipo niwe kiumbe kipya.
So Galatians chapter 2, verse 19, for through the law I died to the law so that I might live to God. Verse 20, I have been crucified with Christ. I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me.
Wagalatia mlango wa pili mstari wa 19 hadi 20. Maana mimi kwa njia ya sheria nilikufa, nilifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
So the only way I win is by dying so that Christ can live in me.
Kwa hivyo njia tu ambayo anaweza kushinda ni mimi kufa ili Kristo aishi ndani yangu.
And I think that brings us to where most of us are right now.
Na sasa hapo ndio tuleta mahali ambapo sisi wengi wetu tupo sasa.
All of us know the gospel.
Tunajua Injili,
We know what it takes to go from death to life.
tunajua tufanye nini kutoka katika kifo hadi uzima.
And although there's a good chance that there are people here who do not know Christ,
Na kuna uwezekano kwamba kuna watu hapa ambao hawajui Kristo,
there's also a high chance that because you know the gospel, you know it, you're here, you probably are in Christ. You've made the decision to abandon yourself, abandon sin, and choose Christ.
na kuna uwezekano pia kwamba umesikia Injili, umejua Injili, umetoka katika dhambi, umemjua Kristo.
And for those of us who are in Christ, who've been living with him,
Na kwa wale ambao wanamjua Kristo, ambao wanaishi ndani yake,
we still also know that even though we've gone through all of that, we still are not sinless, right?
tunajua kwamba ingawa tumepitia mambo haya yote mpaka sasa, hata ingawa tunamjua Kristo, bado tunakabiliana na dhambi.
So why is there still a struggle with sin, even for those who are in Christ, those who are born again?
Kwa hivyo kwa nini hata sisi ambao tumeokoka bado tunashinda na dhambi?
Now, I got saved when I was 10 years old.
Aliokoka kama ako na miaka 10.
A 10-year-old cannot really get into much trouble, right? I could try, but there was not, I didn't know much. If I wanted to go somewhere, I could only walk around there.
Hakuna yani kijana wa miaka 10 hawezi kujiweka katika shida, hata kama anatafuta shida itatakana atembea ndio apate shida.
But even after I got saved, I still struggle with sin, struggle with, okay, I see that that's wrong, but why is that still a temptation, and why do I give in sometimes?
Hata baada ya kuokoka bado unapata kwamba unapambana na dhambi, unapambana na dhambi.
And so what I've seen in Scripture and what I've seen in my life
Kwa hivyo kile ambacho nimeona katika neno la Bwana katika maisha yangu
is that it's common.
ni kwamba ni kawaida.
Even the Apostle Paul talked about this internal struggle,
Hata Paulo alizungumzia mambo haya katika yale ambayo alikuwa anapigana nayo katika mwili wake,
that the things I don't want to do are the things that I actually end up doing.
kwamba kitu ambacho hakutaka kufanya ndio alikuwa anafanya.
But now that I'm in Christ, there actually is an internal struggle.
Lakini sasa niko katika Kristo, kuna mapigano ndani.
Now the choice actually exists to set my mind on the things of the Spirit or the things of the flesh.
Sasa nataka niamue nifate roho ama nifate mwili.
I can actually choose to the mind of the flesh, which is death, or the mind of the Spirit, which is life and peace.
Naweza kuchagua kutafuta kufuata mwili ambao unanielekeza katika kifo, ama kufuata roho ambayo ananipatia amani.
So I want us to go to Romans chapter 8 to look at this together. How does this happen so that I can actually be controlled by the Spirit and let Christ live through me?
Warumi 8, tuone ni jinsi gani nitafanya ili Roho Mtakatifu anitawale.
If you take notes and stuff at home, you could probably read from verse 1 to 11, but we're just going to read from verse 5 right now.
Ukiwa nyumbani unaweza kusoma mstari wa kwanza hadi 11, lakini tutasoma kutoka mstari wa 5.
So those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh. But those who live according to the Spirit set their minds on the things of the Spirit. The mind of the flesh is death, but the mind of the Spirit is life and peace. Because the mind of the flesh is hostile to God, it does not submit to God's law, nor can it do so. Those controlled by the flesh cannot please God. You, however, are controlled not by the Spirit, not by the flesh, but by the Spirit, if the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to Christ.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho yafikiria mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wala wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
So there's a lot of scripture here that we can go through. So here's what I'll do. I'll give you the scripture, you write it down, you go read it at home, and then I want to see, like, we want to come to a close here and actually see, like, what is this saying? So if you write things down, go read Romans 8, 1 through 12, Colossians 3, 1 through 4, Romans 12, 1 through 3, and Luke 4, 1 through 13. The whole idea of that, again, is just to see how, as a Christian, do I actually not keep giving into sin?
Sijui kama nitakumbuka hiyo kitu.
Oh, sorry, I'm sorry.
Sasa kwa hivyo kama unaandika, kuna scripture nyingi sana ambayo ametoa, maandishi mengi ambayo ametoa. Uende nyumbani usome Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi 11, Wakolosai 3 ama 2.
Yeah, Tatu.
Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi 4,
1 to 4. Romans 12, 1 to 3.
alafu Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa 3
And Luke 4, 1 to 13.
na Luka 4
4, 1 to 13.
4 mstari wa kwanza hadi 13.
So again, the answer being that once in Christ, you have to actually set your minds on the things of Christ as opposed to the things of the flesh.
Yaani ukiwa ndani ya Kristo, inatakana fikira zako zimlenge Kristo.
So it's the same thing. We said at the very beginning, if you're outside of Christ, you have to die and let Christ live in you. But also once you're in Christ, you still also have to live, you actually still have to die daily and set your minds on Christ.
Sasa kuingia ndani ya Kristo lazima ufe kwanza, ndipo uzaliwe katika Kristo. Ukishazaliwa katika Kristo ni kama kwamba kila siku lazima mwili wako ukufe ili Kristo aishi kila siku katika.
Because of that internal struggle of your flesh and the spirit,
Kwa sababu ile kupigana kati ya mwili na roho,
you have a choice. Earlier, you could not be righteous, you could not live righteously even if you tried to. But now, Christ gives you that option. Christ gives you that opportunity.
kwa sababu hata kama ulikuwa unataka kuishi maisha ya utakatifu hauwezi. Lakini katika Kristo anakupatia zile nguvu ambazo unaweza kuishi maisha ya Kristo.
So we'll talk about these last two and we'll be done.
Kuna mambo mawili nataka kuzungumzia alafu tutakuwa tumemaliza.
So once you do read Romans 12, it tells about renewing your mind.
Sasa ukishasoma Warumi 12 na kufunza jinsi ya kusafisha akili zako.
Again, you're not trying to restrict yourself and have all these rules. You actually need to become new. You actually need to be renewed.
Si kwamba unatumia sheria ili kukuweka mahali fulani, lakini takana ufanywe upya.
Like I'm sure some of you have seen or heard or seen at my house, trying to renovate our house and I'm tearing everything down.
Umeona kwake anajaribu kutengeneza nyumba yake, anavunja vunja vitu na kutengeneza.
So if I'm renovating something,
Kama anatengeneza upya ile nyumba.
is that renovate and renew is that same idea.
Sasa kubadilisha na kuweka upya ni kitu kimoja.
I'm not going to break down my house and put all the bad stuff back in. No, I'm renovating and actually taking out the old.
Anatengeneza nyumba yake, anatoa kile ambacho ni kibaya
and replacing it with something new.
na kuweka kizuri kipya.
So yes, you're in Christ, but you still have the same flesh.
Kwa hivyo uko katika Kristo, lakini ule mwili ni ule ule.
There's things you have learned, things you have done, things you have seen, things you continue to see now as we live in this world.
Vitu ambavyo umeona, vitu ambavyo umejifunza, vitu ambavyo unaendelea kujifunza katika ulimwengu huu,
And yes, you've been forgiven of all that, but it's still present here with us, right?
na ni kweli umesamehewa, lakini bado uko katikati yao.
You go outside, you go to work, you're just like, oh my gosh, like I thought we were done with all this, right?
Unaenda kazini, unaenda shuleni, unasema nilikuwa nafikiria imeshinda hivi kila kitu.
We're living in the world, but we're not of the world.
Tunaishi katika dunia, lakini sisi si wa dunia.
So you actually have to every day choose to renew your mind with replacing your old, what the world says, with what God says.
Sasa lazima kwa kila siku utengeneze ile akili yako, uifanye upya kwa yale ambayo Kristo anasema na kutoa yale ambayo ni yako.
And how do we renew our mind?
Tutafanyaje katika kufanya upya akili zetu?
By changing our doctrine by, again, reading God's word, letting Him wash our minds literally with His words, what He says, what He thinks about how we should live.
Ni kwa kusoma neno la Bwana, kuliweka katikati yetu na ndani mwetu, ili tubadilishe kutoka ndani.
We won't spend that too much there because it's very, very simple and very practical, but very difficult.
Na hatutakaa hapo sana. Hilo ni jambo la ukweli, linafanya kazi, lakini ngumu pia kulifanya.
Because if you're actually allowing the Word of God to wash you, the same situation that maybe will have tripped you last week, last year, you come to it and you're like, I thought I was done with this. But if you're not being washed, what's within just erupts, right? You may not have had time to actually even react, but who you really are, the reaction just comes up. But when you're actually washing, you can see there's a difference. There's a difference, right? In a place where you reacted with anger, because you've allowed the word to actually wash you and change you from within, something different comes up.
Sasa ukiruhusu neno la Mungu kuingia ndani yako na kukusaidia na kukuosha kila siku, mahali ambapo mwaka jana ama wiki kadhaa zilizopita ungefika mahali na kulipuka, ni kama lile neno la Bwana la kusaidia kusimama na kufanya maamuzi ambayo ni ya ukweli.
So the issue is not that like you wait until you're like, oh, great, it's time to make a decision. And then you try like, this is how I do it. No, it's like, no, I'm a new person. I'm a new man because I've been spending time with God. I've been reading His word. I've been allowing Him to wash over me.
Kwa hivyo si kwamba ungoje mpaka siku utafika mahali na nitakana ufanye maamuzi wakati huo. Nitakana ujitayarishe kwa kusoma, kwa kujitayarisha kwa neno la Bwana, ili ukifika ule wakati wa kufanya yale maamuzi uko tayari.
And that's exactly what Jesus did, right?
Na hivyo ndio Yesu alifanya.
Remember when the devil tempted Jesus 3 times?
Unakumbuka vile Yesu alijaribiwa na shetani mara tatu?
That you can read that in Luke chapter 4, 1 to 13.
Unaweza soma katika mstari Luka 4 mstari wa kwanza hadi 13.
What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
He didn't try and come up with something very creative.
Hakuja na mambo yake ambayo alipanga mwenyewe.
He himself is the Word of God.
Yeye mwenyewe neno la Bwana.
But he didn't come up with something new.
Hakuja na kitu kipya.
He just kept saying, it is written.
Alisema tu imeandikwa.
He just kept quoting scripture.
Alikariri tu neno.
He didn't sit there and, it was already within him.
Hakujaribu kutafuta, ilikuwa ndani yake.
So we have to follow the example of Christ.
Sasa lazima tufanye mfano wa Kristo.
We die daily and we renew our minds
Tufe kila siku na tubadilishe kufanya akili zetu kuwa mpya
by actually reading God's word, spending time with God, allowing Him to wash over us.
kwa kusoma neno la Bwana na kuliruhusu kulitusafisha kutoka.
Something that always challenges me
Kitu ambacho kinampa changamoto.
is that like Jesus, when He was here living as a human amongst us,
Unajua Yesu alipoishi hapa duniani akiishi kama binadamu kati yetu,
He still went and prayed and, spent time with God a lot of time, right? When he was like, come on, man, you have a lot to do. But no, for whatever reason, it was important enough for him to spend time with his Heavenly Father.
yaani Yesu aliyekuwa Mungu, yeye aliyekuwa Mungu, alipokuwa hapa, hata yeye alichukua muda kwenda kuomba. Hata kama alitakana ahudumia watu wengi, alikuwa anachukua nafasi kuweka kando kwenda kuomba kwanza.
So that is what we have to do.
Hiyo ndio takana tufanye.
That's what has helped me in my life.
Hiyo ndio imemsaidia katika maisha.
And I believe that's what will help you as well.
Na hiyo ndio tusaidia pia.
If you're not saved, all that does not matter
Kama hujaokoka, hii yote haitakusaidia.
because you're still dead in sin.
Kwa sababu bado uko umekufa katika dhambi.
So you have to accept Christ and let Him live through you.
Kwa hivyo inatakana umkubali Kristo aishi ndani yako.
But once you're in Christ, you have to continue again, die daily,
Na ukiingia ndani ya Kristo, endelea kila siku kufa katika Kristo,
and actually let Him wash over you.
na yeye apate kusafisha kutoka ndani.
So again, we'll finish the way we started.
Tumemaliza kwa vile tulianza.
Who is your master?
Yeye anayekutawala ni nani?
Who is your master?
Nani ambaye anakutawala?
If you're in Christ, but living in sin, you are setting your mind on things of the flesh instead of setting your mind on things of the Spirit.
Kama uko katika Kristo na unaishi katika dhambi, unaweka akili zako katika vitu vya mwili badala ya vitu vya roho.
I appreciate all of you very much.
Nawapenda sana.
It was a pleasure to be able to spend time in God's Word together.
Ilikuwa vizuri sana kuwa na nyinyi katika neno la Bwana.
I'll hand it back over to you.
Amen. Kwa hivyo tunataka tufike mwisho.
So we want to come to the end, and I just want to say this.
Nataka niseme tu hivi. Nafikiri vijana mnaendelea kujifunza neno la Bwana
I believe youth, you're continuing to study the Word of God, and you are memorizing.
na mnakariri. Na tunajua mnakariri Zaburi 139
And I know we are studying Psalms 139, and you're doing very well.
139 na mnaendelea vizuri. Najua Beni amefika mstari wa 8
I know that Ben has reached up to verse chapter 8,
na Filipe nilimtest jana amefika mstari wa 8.
and also Felipe, I tested him yesterday, and he's also reached to chapter 8.
Leo nitauliza Promise na Benedict.
Today I'm going to ask Promise and Benedict.
Nafikiri wamefika verse 2.
I believe they've gotten up to verse 2.
Sasa tumesikia mahubiri.
So we have heard the preaching.
Yesu alishinda
Jesus was victorious
kama mwanadamu.
as a human being.
Unajua Yesu alikuja kufa
You know, Jesus came and died.
kama alitaka atimize kile ambacho Adamu alikuwa amepoteza.
He was coming to get back everything that Adam had lost.
Mhubiri ametuambia leo,
So the preaching has been said.
Yesu hakushinda kama Mungu,
Jesus did not win as God.
alishinda kama mwanadamu.
He won, he was victorious as a human.
Kama alitaka shinda kama Mungu, angesema tu
If he had wanted to win as, he would have just blowed and the devil would have gone away.
na shetani alikuwa ameenda. Lakini alikuja kaishi kama mwanadamu,
But he came and lived as a human being, and he was victorious as a human being
akashinda kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu wa kwanza alikuwa amepoteza kile ambacho alipewa
because the first Adam had already lost everything that had been given as according to the law.
kisheria. Itakikana mwanadamu wa pili ambaye ni Kristo
It was the fact that the second Adam
akomboe kama mwanadamu.
who was Jesus to save as a human being, we have been taught today.
Tumefunzwa leo, alishinda tu kama vile mwanadamu,
He was victorious just as a human being.
na silaha alizotumia bado tunazo.
And the same weapons that he used, we still have those.
Neno la Mungu bado tunalo.
The Word of God. We still have it.
Kwa hivyo sisi ametupatia mfano
So for us, he has given us an example.
na ametuambia mtashinda kama tutamfuata.
And he has told us that you'll be victorious if we follow him.
Hebu tusimame.
Let's stand up.